Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu, mbele yako ni Mtume Charles Nsyuka. Niko ili tuweze kushirikiana maneno ya Mungu katika wakati huu. Naomba kabla sijaendelea mbele niweze kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi. Angalia wakati huu Bwana umeruhusu niweze kusema na watu hawa uliowaumba kwa sura na kwa mfano wako, e Bwana. Kila anayetazama ameumbwa kwa sura na kwa mfano wako. Kwa hiyo Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kuniheshimisha na kunipa nafasi hii ya kusema na watu wako hawa. Bwana, nena na kila mmoja kwa sababu wewe ndiye unayefahamu mioyo. Moyo wa kila mmoja unaujua, kwa hiyo utasema na kila mmoja sawasawa na makusudi yako. Roho Mtakatifu, karibu uwe mwalimu na uweze kutufundisha wakati huu. Nimeomba haya nikishukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tuendelee mbele na somo letu ambalo lilikuwa na kichwa cha mwanamke mchaji wa Mungu. Mwanamke mchaji wa Mungu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili. Sasa sehemu ya kwanza nafikiri waliofuatilia tuliona vile ambavyo Mtume Paulo anasema katika ile Timotheo, waraka wa Timotheo, waraka wa Paulo wa kwanza kwa Timotheo, ile sura ya pili, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya pili kuanzia ule mstari wa 9, tulisoma pale ule mstari wa 9, lakini tukaona nitarudia tena alafu tuweze kuendelea kidogo. Nitasoma ile Timotheo wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 9. Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa hiyo unaona hapa maneno haya ambayo Mtume Paulo alikuwa ameyaweka au ameyasema, ndiyo ambayo tulikuwa tumejifunza, tuliona msingi wake. Lakini leo niendelee mbele kidogo, niseme mbele kidogo tena, kuna mambo ambayo tunayaona hapa. Kwa hiyo sehemu ya pili itahusika na tutaanza na ile Mithali sura ya 31. Nitasoma ile Mithali sura ya 31 ule mstari wa 30. 31 30 Mithali, naomba nifungue pale. Tusome pamoja ile. Chukua Biblia yako kama uko karibu na Biblia unaweza kufungua nami ile Mithali sura ya 31 ule mstari wa 30, nitasoma pale. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Naomba nirudie tena. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo unaona hapa huyu ni Sulemani, Mfalme Sulemani ambaye alikuwa amefanya utafiti wa mwili na tamaa zake, lakini pia hekima ya Mungu. Mungu alikuwa amemjalia. Kwa aliingia kufanya utafiti wa mambo hayo mazito ambayo yalimpeleka katika mambo mazito ya ajabu ambayo tuliona wake zaidi ya kama 300 na masuria zaidi ya 700. Lakini baadaye anakuja kuandika sasa ripoti yake hii pia kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Kwa hiyo unasema sasa, kwa nini kujipamba? Kwa nini kujipamba? Kwa nini kujiremba? Ni kwa nini mtu anajiremba? Kwa hiyo unagundua kwamba Paulo anaposema hili jambo la mwanamke asijipambe kwa mapambo ya dhahabu au mavazi ya thamani au kwa kusuka nywele, msingi wake ni kwamba Paulo anamuona mwanamke anapoenda kuyafanya haya mambo, anaondoka katika ulinzi wa mumeo na kusogea mahali pa wenye mizaha. Unaona ile kwenye ile Zaburi sura ya kwanza, ile sura ya kwanza ya Zaburi, unaona pale anaeleza mstari wa kwanza mpaka wa 6 pale utaona anaeleza juu ya watu wenye kuketi barazani pa wenye mizaha. Pale ile Zaburi sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 6 pale utaona kuna maneno yanasemwa pale na mtumishi wa Mungu Daudi anasema Heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unaona haya maneno hapo, maana yake huyu ni mtu ambaye hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa hiyo unaona hizi shughuli zote za kutafuta urembo zinakupelekea uende ukakae katika baraza la watu wenye mizaha. Ndiyo tafsiri yake. Maana yake unajikuta umekaa barazani pa watu wenye mizaha na mambo haya sasa, mzaha ndiyo mambo ambayo yanakwenda na mzaha. Hapa unakuwaje sasa? Unakuwa ni kusahihisha uumbaji. Nilisema maana yake unafanya kitu kingine, maana yake unasahihisha uumbaji. Unampa nafasi yule mpambaji akusahihishe, akuweke, akutengeneze vile ambavyo yeye anaona kwamba umependeza, wakati Mungu alikuwa ameshakuumba. Sasa unachofanya ni sawa na mtu amejitengenezea keki yake imeshamalizika, wewe unaanza kuipamba tena. Yeye mwenzako alipamba na vitu vingine, unaanza kutia vitu vingine. Akija atakwambia umeharibu, kwa sababu si picha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ulichofanya maana yake ni mzaha. Huwezi kusema nimeongezea mapambo, maana yake umefanya mzaha. Unafanya mzaha na jambo ambalo ni la hakika. Kwa hiyo unaona swala hili la kurudia kujipamba na kuanza kujiremba ni sawa tu na kuketi barazani pa wenye mizaha. Ndio maana sasa unaona hapa katika ile Mithali tena 21 kuna maneno pale anasema mtumishi wa Mungu Sulemani, Mithali ile 21 ule mstari wa 23, nikusomee tena pale anasemaje? 21 23 anasema 23 21 anasemaje pale? Anasema 21 mstari ule wa 23 anasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Kwa hiyo unaona hapa kuna jambo linatokea tena. Kumbuka hapa ni barazani pa watu wenye mizaha. Kwa hiyo kama ni barazani pa watu wenye mizaha, maana yake kuna maneno mengi, hapakosi kuna maneno mengi. Sasa katika maneno mengi kuna kujikwaa. Kuna kujikwaa. Anaonya Sulemani kwamba wengi wamejikwaa kwa sababu ya maneno kuwa mengi hapa. Kwa hiyo sasa hapa unapokutana na huyu ambaye anatengeneza, inawezekana ni msusi, inawezekana ni huyu mtengenezaji, lazima awe na maneno mdomoni mwake, anakuwa na habari alizozisikia. Atakwambia nimesikia, lakini hana uhakika nazo. Sasa kutoka hapo anapokusimulia kinatengenezwa kitu kinaitwa uzushi. Sasa uzushi, Paulo anaonya pia kwamba mzushi mkishamuonya mara mbili, ni bora mkae naye mbali, mtenge, kwa sababu mtu wa namna hiyo hafai kwenye kanisa, ni mtu ambaye hafai katika ufalme. Kwa hiyo unajikuta sasa tayari unaendelea kujichafua. Ndiyo maana Paulo anasema hao wanawake wachaji wa Mungu wasipatikane huko, wasiende, wasitengeneze mazingira ya kupatikana huko, kwa sababu kunaweza kuwatengenezea mazingira ya kuingia katika dhambi au katika kumkosa Mungu. Kwa hiyo utasema sasa labda nini sababu za kujipamba? Utasema ni kumpendeza mumeo. Lakini kuulize swali, hiyo staili ambayo umetumia kusuka uliwasiliana na mume wako kabla? Lakini unagundua kwamba si kweli kwamba uliwasiliana na mume wako, ila ulichofanya ni kwamba wewe uliona staili, ukaona mtu mmoja amesuka, tamaa ikawaka ndani na ukataka kufanana naye, lakini unasingizia kwamba nimefanya ili nimpendeze mume wangu. Si kweli. Hata ukimuuliza mume wako wakati mwingine hapendi kuona uko na nywele za watu wengine, umejifunika nywele, na hizo nywele wakati mwingine zinatoa harufu, wakati mwingine kunakuwa na mambo mengi yanatokea, lakini mahangaiko, huo muda unaotumia kwenda kule. Lakini hao watu wanaofanya hizo kazi ni watu wa aina gani? Kwa hiyo unakuta kuna kujichafua kwingi sana sana sana. Kwa hiyo kwa ajili yake hiyo, kwa unasema lengo ni nini sasa? Unagundua lengo linaonekana ndani ya moyo wako, maana yake kuna kitu kinaitwa ubinafsi, kwamba lengo mimi nipendeze, mimi nionekane mimi. Sasa hiyo tayari ni tatizo, linaleta ubinafsi. Anasema hizo ni dalili za siku za mwisho, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda wenyewe ni dalili ya mwisho wa nyakati, ni tabia za watu ambao wako mwishoni. Kwa hiyo nikwambie, hizi fashoni ambazo zinaendelea, ukienda nazo zinakutambulisha wewe kuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ndio maana Mtume Paulo anaonya wanawake kwamba ni nyakati hizo Za mwisho, ni nyakati hizi ambazo tunatakiwa kuwa makini nazo sana, tuwe makini nazo sana sana sana. Kwa hiyo dada yangu, mama yangu mpendwa, niseme vile ulivyo unapendeza sana, vile ulivyo unapendeza sana. Mimi mwenyewe nina mke, lakini mke wangu anapendeza vile anavyoonekana, kwa sababu amekuwa vile alivyo, eh? Hajaongeza chochote. Kwa hiyo anapendeza sasa pia, kwa sababu ndivyo Mungu alivyomuumba. Lakini unapokuja kutia vitu vya ziada, unaharibu uwepo wa Mungu. Maana yake niseme adui anakuwa na sababu ya kukudai. Adui anaweza kukudai vitu vingine hivi hujui vimetoka katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo unaona sasa Biblia inaeleza hapa kwa sababu ya ubinafsi ambao sasa huu binafsi unatokana nini? Unatokana na kuipenda dunia. Mungu atusaidie na jina la Bwana Yesu litukuzwe, kwa sababu yeye ndiye anayetushindia. Sasa hapo unajikuta tayari umekuwa si rafiki wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema, anasemaje Yohana katika ile Yohana 2:16, ile 2:15, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 anasema rafiki amjui kwamba rafiki wa dunia hii ni adui ya Mungu. Maana yake mtu akiipenda dunia, mtu anayekuwa rafiki wa dunia hii, maana yake kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Sasa kuipenda dunia ni kwa namna gani? Maana yake unakimbizana na fashoni. Angalia hizo fashoni za aina mbalimbali. Kuna misuko mingine ni aibu, ni twende kilioni. Alafu namuomba Mungu azuie misiba kwako, misiba. Na msuko huo unaitwa twende kilioni. Utakwenda bilioni mara ngapi? Na huo msiba utakuwa wa nani wakati huu sasa? Yeah? Kuna misuko ya aina nyingi sana. Eh? Kwa hiyo misuko hii sasa unaona haiendani na watu wataua, si umeelewa? Hakuna mtaua ambaye atakuwa na msuko umeandikwa twende kilioni. Ukasuka alafu uko na ridhaa tu umejisikia vizuri. Kwa hiyo unaona ni mambo ya dunia. Ni kama mashindano ya kanga zamani. Mtakatifu wa Mungu huwezi kuingia kununua kanga ambao unajua kabisa mtaani inaleta shida. Sisi si watu wa ugomvi, si watu wa kushindana. Kwa hiyo ndugu yangu, mama yangu, nisikilize na Bwana akuguse kwa namna yake hayo ambayo tumeyasikia hapo. Kwa hiyo tayari sasa nimesema huyu mtu anakuwa si rafiki wa Mungu, anaingia kutimiza tamaa za mwili ambazo tunaziona pale kwa ile Yohana, waraka wa Yohana anaeleza hizo tamaa za mwili. Waraka wa kwanza wa Yohana anaeleza hizo tamaa za mwili, ile sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, ukisoma ule mstari wa 16, kuna jambo anaeleza, anasema maana kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, vyatokana na dunia. Kwa hiyo kwa sababu ya ile tamaa ya mwili ambayo umeiamsha, kwa sababu ya kuona kwa macho, umetamani, umefungua kwenye mitandao, umeona msuko, umeona mambo mengine, umeona mapambo, umeona mambo mengine, yameleta tamaa. Kwa hiyo hii umeamsha tamaa ya macho, imeleta kuwa tamaa ya mwili. Sasa haya mawili yakikaa pamoja yanajenga kitu kinaitwa kiburi cha uzima, yanajenga kiburi cha uzima. Nitakuelekeza mbele hapa, mtu wa Mungu, uweze kuelewa kwa nini nasema hivi kwamba inajenga kitu kinaitwa kiburi cha uzima, ambayo sasa ndiyo sababu Mtume Paulo anaeleza, anasema kuna dhambi za watu wengine zinawatangulia. Sasa unashangaa zinawatangulia wapi? Maana yake kwenda hukumuni. Kuna watu wanaishi kwenye maisha ya wokovu, anaona sawa tu, anaishi akiwa amekiuka maandiko, anaona sawa. Ndio maana niliwaeleza watu nikawaambia, kifo cha mtu ambaye amejiita kwamba amempokea Yesu alafu aishi hivyo ni tofauti na mtu ambaye ni mlevi tu ambaye anaendelea kulewa, hana mpango na Yesu. Akifa yeye atashuka moja kwa moja shimoni, lakini wewe ambaye unajiita kwamba umempokea Yesu hutashuka shimoni. Malaika atakusogeza mpaka karibia na lango la mbinguni, halafu ndio mbingu itakukataa. Mbingu itakukataa, maana yake utaona kabisa kwamba sifai, halafu kutoka pale ndio utakwenda katika jehanamu kwa ajili ya kusubiri ile hukumu ya pili ambayo ni mauti ya pili ambayo ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, na si kusudi la Mungu watu waweze kuangamia. Ndio maana anatoa nafasi, ndio maana anakupa nafasi, ndio maana unasikilizishwa hizi jumbe, si kwa maana ya mashindano, bali kwa maana ya kufanya uweze kuponywa. Ndio maana nikasema, ninasema na mwanamke ambaye amechagua, anajua kabisa ni wakati wa mwisho, Yesu Kristo yu njiani kuja. Kwa hiyo sasa anatafuta kuwa karibu na Mungu. Nitafundisha wakati mwingine mambo ambayo tunatakiwa tuyaendee, ambayo kanisa limefika kipindi limejisahau. Tumeona kama Mambo ya wokovu yanachosha. Tumeona mambo ya ibada yanachosha. Unakwenda kimazoea, unajua Jumapili nitaenda ni kama kawaida, lakini nikwambie kuna mambo bado ambayo Roho Mtakatifu anayafunua na tunatakiwa tuyaendee. Kwa hiyo unagundua kwamba bado kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu amekusudia tuyafanye, na hayo tukiyajua yatatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo unaona sasa hapa chini tena anaendelea kueleza kwamba kwa sababu kama vile nilivyoeleza kwamba tayari kuna tamaa ya mwili, tayari kuna tamaa ya macho, vimesababisha kuona kiburi cha uzima. Maana yake huyu mtu ndani anakuwa hakubali kwamba ni dhambi. Ndio maana ukimwambia kwamba usisuke, atasema hapana, hilo andiko halipo, halikuwa na maana hiyo, lakini Biblia imesema usisuke, usijipambe, usivae mavazi hayo. Ni aibu. Yakobo anaonya, anasema ni aibu, anakujaje mtu mwenye mavazi mazuri anatolewa? Eti mtu anatolewa mbele anawekwa mtu mwenye mavazi kisa aonekane kwenye screen kwamba nyie mna watu wa aina gani? Hapana. Hatuko kwa ajili ya kuonekana kwenye screen, tuko kwa ajili ya kuonekana mbele za Mungu. Nije nimevaa kanga yangu ya zamani mwaka gani, kitenge cha zamani kiasi gani, hiyo haisaidii. Nimekuja kumwabudu Mungu aliye hai. Haya mambo yote tutayaacha, zote hizi ni takataka mbele za Mungu. Hakuna cha thamani mbele za Mungu, hakuna cha milioni 200 wala milioni 300. Vyote vimewekwa kwa ajili ya kuharibiwa. Kwa hiyo niseme hakuna haja ya kuona fahari katika mwili huu, bali fahari yetu iwe kwa sababu tunamjua Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa, hii tamaa ndiyo imepofusha macho ya huyu mwanamke sasa, au huyu binti amepofushwa macho sasa, anasahau lile andiko ambalo Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo akili yake inakuwa ni fedha ya kusuka, fedha ya kujipamba. Sasa ukiangalia maisha kwa mfano yanavyokwenda sasa hivi, hali inavyokuwa ngumu, kina baba wanapata shida sana, kwa sababu tayari mtu ameshatengeneza mazingira yeye ya kuridhisha mwili. Kuna watoto wanatakiwa kula, kuna yeye anatakiwa kujipamba, kuna mambo mengine. Sasa unajiuliza huyu anajipamba kwa ajili ya nani? Unagundua baadaye kujipamba kwake si kwa ajili ya mume wake. Kujipamba kwake ni kwa ajili ya watu wengine waone. Unaingia kwenye kitu kinaitwa mashindano. Sasa kwenye mashindano huko ndani yake hakukosi kuwa na dhambi, kwa sababu mashindano haya yanakuwa sio mashindano ya haki. Utaingia kwenye mashindano kwa sababu watu wa Mungu ni wanana. Sisi tunakuwa ni wanana, maana yake hatuhitaji kushindana. Ukiingia kwenye mashindano, maana yake unaondoka kwenye maisha ya utauwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, ujumbe huu unaweza kujadili na mtu mwingine, mnaweza kuyaangalia haya maandiko, unaweza kushirikiana na watu ni ibadani pale unapoenda, unaweza kuwashirikisha wenzako mkajadili kwa upana, lakini mkamuomba pia Roho Mtakatifu aweze kuongoza katika hili jambo. Hebu msichukulie kwamba ni jambo la kawaida. Muombe Roho Mtakatifu. Kama wewe ni kiongozi wa dini, ni kiongozi katika eneo lako, katika dhehebu lako, hebu nenda angalia haya maandiko tena, tafakari, ili kuweza kujisafisha zaidi na kujiweka safi mbele za Mungu aliye juu, na atakapokuja Yesu Kristo aweze kuondoka nasi atukute tukiwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa niseme wakati nahitimisha hii sehemu ya pili ni kwamba hekima ya Paulo hapa akiongozwa na Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwamba haya mambo yanaruhusu nafasi ya adui kutushambulia, kwa sababu adui ameshaona tumefungua mlango wa tamaa. Haya mambo yanahusika na tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Adui amepeleka maajenti wake kule. Ndio maana wengi sasa wauzaji, sisemi wote, wengine wameingia kwa kutokujua, lakini wengi wao unakuta kuna mkono wa adui uko. Hivi vitu vinafanyiwa hadi ibada wakati mwingine. Unapokuja kuvaa vinakubadilisha mpaka tabia. Hiyo hereni unayoivaa yule muuzaji anaifanyia ibada inaweza kukubadilisha yule mtengenezaji. Ndio maana unaona tabia yako haijakaa sawa. Ndio maana hata ndoa yako inahangaishwa sasa. Unamuona mume wako kama si kitu bora, unaona no, unatamani wengine wakuone kwa sababu kuna kitu kinawasha tamaa ndani yako. Usijue kwamba yumkini ni hizo nywele ambazo umezivaa, yumkini ni huo urembo na hizo cheni ambazo umeziweka kwenye mwili wako, hujui zilitoka katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo Mungu akusaidie mtu wa Mungu uweze kuelewa haya mafunuo ambayo Roho Mtakatifu anayaeleza. Nihitimishe na maandiko mawili hapa na ile Yuda, waraka wa Yuda. Angalia pale waraka wa Yuda, una sura moja tu. Yuda kuna kitu anasema pale.
Ule mstari wa 3 nitasoma na mstari ule wa 23. Mstari wa 3 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Lakini mstari wa 23 anasemaje? Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Kwa hiyo unaona usafi, anasema hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Kwa hiyo ni lazima tuwe safi, tumaanishe kujitakasa. Tusichukulie mambo rahisi kwamba haya mambo hayana shida, Mungu anaangalia moyo. Hakuna moyo safi utakaokaa ndani ya mwili ambao ni mchafu. Nafahamu kabisa kwamba Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu. Ina maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake ni lazima tuwe safi. Huwezi kwenda hekaluni ukaweka kila kitu, ukapanga vitu. Hekalu lazima liheshimiwe, mahali pa ibada lazima paheshimiwe. Si kila mtu anaweka anachotaka. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, mtakatifu wa Mungu. Malizie na ile Yohana, andiko la Yohana kama nilivyosema, ile Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 pale utasoma mpaka ule mstari, nisome ule mstari wa 2 pale anasema naye ndiye kipatanisho. Samani ni Yohana wa pili. Ni waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, nianzie mstari wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa dhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Sikiza mstari wa 3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo tumepaswa kuwa watakatifu, kujitakasa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji. Ninaomba usubscribe, lakini ninaomba ushare kwa watu wengine. Usiseme ni ujumbe, inawezekana wewe kwako si wa muhimu, lakini ukishare na mtu mwingine, inawezekana ni ofisini hapo, share na watu wengine, peleka hii ujumbe, inawezekana ukamsaidia mtu mwingine na ukawa umefanya kazi. Kwa hiyo usidharau, hebu share, like, comment. Mungu akubariki. Niseme Maranatha, Yesu Kristo anakuja wala hatakawia. Mungu akubariki sana. Lakini nimalize kwa kusema kuna nafasi bado ya kumpokea Yesu. Mwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako kwamba ni Bwana na Mwokozi, lakini mkiri, mkubali, naye ataingia ndani ya maisha yako. Mungu akubariki.